Wanamtama, nataka niwahakikishie serikali hii chini ya Dr. John Pombe Magufuli iko kwa ajili yenu. Na serikali hii haiangalii wewe una uwezo wa kifedha, uwezo wa namna gani, kwa aina yote ile, inawahutumikia wote. Lakini pia serikali hii imejikita kumkomboa Mtanzania mnyonge. Wale wote ambao walikuwa naona hawana nafasi ya kusema, hawana nafasi ya kushiriki kwenye serikali yao, sasa ni wakati wako wa kushiriki. Nenda kifua mbele chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na leo sijapata nafasi ya kukaa na watumishi. Moja kati ya mikakati yangu ni kukutana na watumishi, kuwatahadharisha tu kwamba serikali hii ina mfumo wake. Mfumo wa serikali hii ni kuwajibika. Mfumo wa serikali hii ni uaminifu. Mfumo wa serikali hii ni uadilifu. Nataka niwaambie Watanzania, nataka niwaambie Wanamtama, lazima mshiriki katika kuhakikisha kwamba mali za serikali, fedha au mali, lazima tushiriki katika kuzilinda, na yeyote anayeshiriki kuziondoa, kuzila bila utaratibu, lazima tumchukulie hatua kwa pamoja. Serikali imefanya jitihada kubwa ya kufanya marekebisho makubwa ndani ya utumishi wa umma. Tusingetaka kuona mtumishi wa umma aliyeamua kuajiriwa tukafunga mkataba na serikali awatumikie Watanzania anafanya mambo ya hovyo na sisi tunamuona. Serikali inakusanya fedha kupitia kodi. Si kodi peke yake, inakusanya fedha sasa kutoka wale waliokuwa na athiri miradi yetu, mafisadi wala rushwa. Sasa tumeanza kuona makusanyo yanaongezeka. Sasa ni wakati wetu wa kupeleka miradi kwa wananchi. Vita ambayo serikali tumeanzisha ya kupambana na mafisadi, vita ambayo tumeanzisha serikali ya kupambana na wala rushwa, lazima tupambane kwa pamoja na wananchi kwa pamoja. Hatuhitaji uzembe, na tumesema serikali hii tumeondoa urasimu. Mtumishi anatakiwa kumpokea mwananchi, kumsikiliza mwananchi na kumhudumia mwananchi. Na agizo hili linaanzia ofisi za watendaji wa vijiji, lazima muwapokee na kuwasikiliza na kuwatumikia wananchi. Zinakwenda mpaka ofisi ya ngazi ya halmashauri.